Mwanamke alimfukuza baba yake mzazi siku ya harusi yake, eti kwa sababu baba yake mzazi alikuwa ni mlemavu, hawezi kutembea. Lakini baada ya muda kupita, kilichomtokea huyu mwanamke ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Na imani hata wewe kupitia mkasa huu utajifunza jambo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Basi ilikuwa ni siku moja, siku ya kumbukizi ya mwanamke ambaye anaolewa katika familia ya kitajiri sana tena sana. Huyu mwanamke maisha yake yalikuwa ni maisha ya kimaskini sana. Baba yake alikuwa ni mlemavu, mtu ambaye hawezi kutembea. Mwanamke huyu alivyokutana na boyfriend wake ambaye ni mtoto wa matajiri, anatokea katika familia ya kimaskini. Mwanamke alimwambia mpenzi wake kwamba yeye ni yatima, hana baba, hana mama, hana mjomba, hana ndugu yoyote yule. Katika maisha yake amebaki yeye peke yake. Ina maana hana mtu yoyote yule ambaye anajihusisha naye. Jamaa kwa huruma kubwa sana akampenda sana huyu mwanamke na ikabidi hadi wafikie hatua wafunge ndoa. Sasa bana, siku ya harusi mwanamke akiwa na boyfriend wake wanafunga ndoa tayari kuwa mke na mume. Ghafla akawa anakuja mzee ambaye yupo katika wheelchair, yani kile kiti cha watu ambao hawawezi kutembea. Mlinzi akamzuia, akamuuliza, wewe umealikwa humu ndani? Nani kakualika? Unaingia humu ndani, una nafasi yako. Yule mzee akamwambia mlinzi kwamba nimekuja kushuhudia harusi ya mwanangu, naomba uniruhusu niingie nikamshuhudie mwanangu Stella. Yule mlinzi akamuuliza, mtoto wako anaitwa nani? Yule mzee akasema anaitwa Stella, na muda huo tayari alikuwa ameshamuona. Akamwita Stella, Stella, surprise mwanangu. Mzee akawa anaingia ndani akiwa anajisukuma katika kiti chake cha kutembelea. Alipofika ndani, yule mwanamke akatahamaki sana. Kwa nini amekuja? Nani kamwalika? Imekuwaje? Basi akamfuata bodyguard ama mlinzi, akamnongoneza, akamwambia, naomba umtoe huyu mzee, simfahamu. Basi kweli mlinzi akawa anamtoa yule mzee na anamtoa nje kabisa. Wakati huo anamtoa nje kabisa, ikabidi huyu mwanamke Stella naye atoke kwenda kumwambia nini ambacho amekifanya babake mzazi. Stella alipotoka nje akaanza kumblame babake, anamwambia, baba, imekuwaje? Kwa nini umekuja hapa? Na unajua kabisa umekuja hapa kuna uwezekano mkubwa sana ukaharibu kila kitu. Mimi nimeishi maisha magumu sana, mimi nimeishi maisha mabovu sana. Kwa nini umekuja hapa? Hawa hawafahamu kama mimi na ndugu yoyote yule. Hawa wanajua mimi nipo peke yangu. Kwa hiyo umekuja hapa. Mzee, inawezekana vipi familia ya kitajiri kama hii ikaweza kuolewa na mtoto ambaye maisha yake ni ya kimaskini, baba yake ni kilema, hawana maisha yoyote yale? Sasa hivi mimi ninafahamika kwa jina la hawa matajiri, kwa hiyo hapa umekuja kama kuharibu kila kitu. Huyu mzee akamwambia mwanae kwamba mwanangu, usichokijua, nina siri kubwa sana ambayo nimeificha juu yako. Nimekulinda sana, kila kitu nimekifanya ili uwe salama. Huyu mwanamke hakuhitaji kumwelewa mzee wake, akamwambia, baba, sihitaji kuelewa chochote kile. Ukiendelea kubaki hapa na imani, unachokihitaji kukivunja ni kuvunja ndoa yangu, na unahitaji mimi nirudi maisha ya mtaani, niwe ni mtu ambaye sijiwezi na sina msaada wowote ule. Bahati mbaya, ndani ya muda mchache sana akatokea jamaa wa keki akiwa anasukuma keki tayari kuingiza ndani. Bahati mbaya akamgonga yule mzee ambaye ni mlemavu, keki ikaanguka. Mwanamke akalia, akakasirika sana, akasema, baba, tayari umekuja kuharibu sherehe yangu na kila kitu umekiharibu. Sihitaji nikuone katika macho yangu, naomba uondoke. Kweli bana, akamfukuza baba yake mzazi katika harusi yake. Hakuhitaji baba yake aweze kuwepo hapo. Mzee alihuzunika sana, mzee alisikitika sana, akaona sina namna, wacha niondoke. Basi yule mlinzi akachukua nguvu tena na kuanza kumfukuza yule mzee kwamba mzee, unahitajika uondoke, usiwepo hapa. Akiwa anamfukuza yule mzee, akatokea baba mkwe wa yule mwanamke anayeolewa, yani baba wa mwanaume ambaye ndiye tajiri. Akamwambia mlinzi, kwa nini unamfukuza huyu mzee? Nini shida? Sababu nini ya kumfukuza huyu mzee? Mlinzi akasema huyu mzee hajaalikwa, amekuja kuzamia hapa, anachodai yeye ni ndugu wa Stella. Basi yule baba tajiri akasema kama anasema yeye ni ndugu wa Stella, Stella inakuwaje ashindwe kuwatambua ndugu zake? Basi kama ni ndugu wa Stella, nina imani ana uwezo wa kuwatambua ndugu zake. Amesema hana ndugu yoyote yule, kama huyu ni ndugu yake pia, wacha akajitambulishe, na na imani Stella atamfahamu ndugu yake.
Kweli bana, huyu mzee tajiri akaonesha moyo wa kipekee sana, na ndio maana mimi naaminigi kwamba matajiri wengi wana roho nzuri, ila basi tu kuna baadhi ya watu wabaya wanakutana nao na ndio maana wanajivika roho ya chui. Kama we pia ni tajiri, gonga tano na mimi mwanangu. Sasa huyu mzee ambaye ni tajiri ikambidi amchukue huyu mzee mlemavu, baba mzazi wa mwanamke ama mkwe wake. Ikabidi amsukume amwingize hadi ndani ili aweze kumtambulisha kwa binti yake. Mzee huyu alivyoingia ndani akachukua mic akasema, anashukuru sana, leo ni siku ya furaha, tunamkaribisha binti yetu Stella katika familia yetu ya kitajiri, na familia yetu ni familia ambayo historia yake ni historia ya kitajiri kwa muda mrefu tena mrefu sana. Sasa leo ninaleta surprise kwenu. Ninamleta ndugu upande wa mwanamke na yupo peke yake, ana machache ya kuzungumza. Basi akachukua mic akampa baba mzazi wa Stella ili azungumze. Mzee kwa uchungu mkubwa sana akaanza kuzungumza, akasema, ninashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini nina furaha sana kumuona huyu binti leo anaungana nanyi na kwenda kutengeneza familia bora. Ninawaombea kila laheri na familia hii iweze kuwa ni familia bora ambayo inaongozwa na Mwenyezi Mungu. Mimi huyu ambaye mnamuona anaitwa Stella. Mimi ni anko wake mkubwa, nampenda sana tena sana. Stella akajifanya ameshtuka ile kuzungumza kinafiki, akamfuata, oh my uncle, anko wangu, ni muda mrefu sana, nimefurahi sana kukuona. Lakini bado hakuhitaji baba yake aendelee kuwepo hapo. Ikambidi amchukue mzee wake katika ile wheelchair, akamsukuma hadi nje, na baadaye akamwambia, baba, mimi sihitaji uendelee kuwepo hapa. Ukiendelea kuwepo hapa kila kitu kitaharibika. Basi kama umekuja hapa na nimekutambua, nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa uwepo wako. Asante sana, wacha leo nilifanikishe hili, alafu mengine atafuata. Stella ikabidi arudi ndani. Muda ambao anarudi ndani, yule baba mkwe wake akamuuliza, mbona umezungumza muda mchache sana na huyo ndugu yako? Mimi nilidhani mtatumia muda mrefu kwa sababu hamjaonana muda mrefu, lakini imechukua muda mchache sana. Kwanza yuko wapi? Stella akamwambia amechoka na ameondoka. Wakati huo Stella alikuwa amemfukuza babake mzazi, hakuhitaji awepo katika hiyo shughuli yake, siku ambayo ni ya kihistoria, siku ambayo Stella anaolewa. Basi wakawa hawana namna, wakakubaliana na hicho kitu ambacho kimetokea, wakawa wanaendelea kufurahi. Ndani ya sekunde chache akaja mwanamke akiwa amebeba kiboksi, ndani yake kina zawadi. Ikabidi amfuate Stella pale mbele katika sehemu ya kusherekea. Akamwambia Stella, anko wako alikuwa na haraka sana, amekupa zawadi hii na ameondoka, ameenda katika kazi zake. Stella akasema anyway, achana nayo kaiweke. Yule mwanamke akamwambia hapana, unaweza ukaifungua tu na kuitizama ujue nini ambacho kipo ndani yake. Kweli wakaenda kando, akaifungua hiyo zawadi, ndani yake akakuta kuna picha. Hiyo picha ilikuwa ni picha ya mzee mmoja na binti mdogo sana, mzee akiwa amechuchumaa, binti akiwa amesimama. Akamtizama kwa makini sana, akaitizama ile picha, akamwambia huyu ni nani? Mbona anafanana mzee wangu? Baba mzazi wa Stella alimficha Stella kwamba ukilema wake ameupata vipi. Yeye alimwambia Stella kwamba alipata ajali kipindi ambacho Stella ni mdogo na ndo maana mpaka sasa hivi hawezi kutembea. Basi huyu mwanamke aliyeleta hiyo picha akamfumbua Stella, akamwambia Stella, mimi nafahamu ukweli wote na babu yangu ndiye ambaye ameniambia huu ukweli. Akamwambia babu yangu amenisimulia kwamba kipindi ambacho wewe ulikuwa ni mtoto mdogo sana, nyumba yenu iliwaka moto. Nyumba yenu ilivyowaka moto, baba yako akafanya juu chini kuhakikisha na kuokoa. Wakati huo wewe ulikuwa ndani, moto ni mkubwa sana ulikuwa unawaka. Babako alipigana huku na kule ili kuhakikisha kwamba wewe upo salama, na kweli akafanikisha, akakutoa katika nyumba ambayo inawaka moto, na yeye alipata majeraha makubwa sana, na hiyo ikawa ndio sababu ya yeye kutoweza kutembea tena toka kipindi hicho. Kwa hiyo huyu ambaye umemfukuza, mimi nafahamu kama ni babako mzazi, na ulemavu ambao anao yeye aliupata kwa sababu yako, na alikuwa anayafanya yote hayo ili kuhakikisha wewe upo salama. Stella akashtuka sana, akasema inawezekana vipi yote haya yalimtokea babangu na kwa nini hakuniambia ukweli? Ikabidi akurupuke atoke pale na kumkimbilia babake mzazi ili ende akamchukue na angalau aweze kuzungumza naye Chochote ambacho ni cha msingi katika maisha yake. Basi yule mwanamke akarudi katika sherehe na kuendelea kusherehekea na wengine. Wakati huo akaulizwa kwamba bibi harusi yuko wapi? Akamwambia bibi harusi ametoka nje, lakini anarudi sasa hivi. Stella akawa anarudi, anaingia ndani, yupo na babake mzazi akiwa anamsukuma katika kiti cha wagonjwa. Ikabidi Stella afike pale awambie, jamani, nawapenda sana, naomba niwape utambulisho. Huyu ambaye mnamuona hapa nadhani sikuwatambulisha vizuri. Ikabidi aanze kutambulisha kwamba huyu mnayemuona hapa ni babangu mzazi na wala sio anko wangu. Sikutamani mfahamu kwamba sisi ni watu maskini, tunatokea katika familia ya kimaskini, hatujiwezi, hatuna msaada wowote ule. Niliamini kwamba nikificha inawezekana ikawa njia nzuri ya mimi kuingia katika familia yenu na nikakubalika, nikawa ni mmoja kati ya wanafamilia. Lakini ningesema kwamba baba yangu ndo huyu mlemavu, ingekuwa ni kama aibu kwenu. Mnaoa sehemu ama familia ya kimaskini ambayo mkwe tu ni mlemavu. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana mimi kuambia ukweli. Huyu ni babangu mzazi. Kama nitakuwa nimewakwaza, nimewakosea kwa kukaa kimya na kuwadanganya, basi kama sitakuwa na nafasi ya kuendelea kuishi katika familia hii na kuolewa katika familia hii, nipo tayari kwa ajili ya kumlinda na kumpenda babangu mzazi. Siri ambayo hakuniambia muda mrefu, mimi sikuifahamu. Babangu amefanya mengi makubwa kwa ajili yangu, leo wacha mimi nimlinde, nisimame upande wake. Basi mwanamke huyu akavua kitambaa cha shela, akawa yupo tayari kwa kuondoka. Akawa anaondoka, yule baba mkwe wake akamuita, akamwambia, Stella, unaondoka, unaenda wapi? Unadhani baba yako nimemwalika kwa sababu gani? Ikabidi Stella ashtuke, aseme, ina maana baba yangu wewe ndiye ambaye umemwalika? Yule mkwe akasema, ndiyo, mimi ndo nimemwalika. Historia yako naifahamu. Mimi nilikuwa jirani yenu na wafahamu A to Z. Nyie mlipata matatizo na baba yako leo hatembei kwa ajili yako. Aliingia kusaidia katika moto mkubwa, akapata majeraha makubwa, ndo sababu hadi leo hii hawezi kutembea. Na kitu ambacho huyu mzee tajiri alimwambia Stella kwamba mwanangu Stella, sisi ni matajiri, lakini siku zote mpende sana mtu ambaye anakuthamini. Upendo unatoka kwa mtu, upendo hautokani na familia za kitajiri, upendo hautokani na pesa. Upendo ni mtu na upendo unatengenezwa na mtu. Basi mimi nimefurahi sana kuyafahamu yote haya, lakini nyie nawafahamu vizuri sana, na mimi ndiye ambaye nimemwalika babako. Kitu ambacho nilihitaji ujifunze ni kwamba ni lazima utangulize upendo katika familia yako, ndipo wengine watafuata. Na mimi nina furaha sana kuwa na wewe katika familia yetu, na ninakukabidhi mwanangu, nawatakia maisha mema. Basi mzee akafurahi sana, kwa pamoja wakawa wanacheza na kila mtu akapata funzo kubwa sana kwamba hata kama kwenu ni maskini, hata kama wazazi wako ni vilema, wapende, waheshimu, wathamini vile walivyo. Mwenyezi Mungu atakubariki. Upendo siku zote unatoka kwa mtu, upendo hautokani na pesa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, na imani kuna kitu umekipata kupitia hii makala. Tafadhali niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie umejifunza nini kupitia makala hii ya kipekee kumuhusu mwanamke aliyemkataa babake mzazi eti kwa sababu ni kilema, lakini baadaye kilichomtokea ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Baada ya kuachana na mpenzi wake, akamkuta mpenzi wake anatembea na mamake mzazi. Maamuzi aliyoyachukua hadi wewe yatakushangaza sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku na kusimulia mikasa mbalimbali ya maisha ambayo inakuacha na funzo kubwa sana katika maisha yako. Leo ni siku nyingine tena tunafungua kurasa kumtizama mwanamke mzuri na mrembo aliyeachana na boyfriend wake, lakini baadaye boyfriend wake akaja kutembea na mamake mzazi bila kujua. Maamuzi aliyoyachukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana. Hii ni Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja majira ya jioni, mama mzazi wa binti alikuwa anaitwa Jolie alikuwa yuko nyumbani kwake akiwa na boyfriend wake ambaye kiumri amemzidi kama miaka 20 hivi. Waswahili wanasema umri sio namba, cha msingi ni upendo. Basi mwanamama huyu alimpenda sana huyu kijana na wakajikuta wapo katika penzi zito tena zito sana. Kumbe huyu kijana bila kufahamu alishawahi kutembea na binti yake. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya surprise ya binti yake kutambulishwa mpenzi wa mama yake. Binti akiwa anaingia ndani akamkuta mama yake yupo na kijana wamekumbatiana, lakini hakumtizama sura kwa sababu walikuwa wamegeukia upande mwingine.
Ndani ya sekunde chache binti akasogea na baadaye jamaa akasimama na mamake akasimama, akamtizama jamaa akamtambua kwamba huyu alishawahi kuwa katika mahusiano naye miaka miwili iliyopita na alikuwa boyfriend wake. Akasema, ni ushetani gani unaendelea hapa? Yule mama akashangaa akasema, vipi? Huyu ni boyfriend wangu anaitwa Johnny, kwani unamfahamu? Basi yule mwanamke akakaa kimya akiwa haelewi azungumze nini. Mamake akasema, usijali, tutazungumza, nimeandaa surprise kwa ajili yako na mpenzi wangu. Basi wakaenda wakakaa mezani kwa ajili ya kata chakula na kupata chakula. Kweli bana, wamekaa mezani, lakini huyu mwanamke akawa anamuuliza jamaa, imekuwaje? Nilikuacha, umeamua kunilipizia kuja kutembea na mamangu mzazi? Ni kitu ambacho siwezi kukielewa. Kama upo tayari uondoke humu ndani ama nimwambie mamangu mzazi, chagua kitu kimoja. Wakati huo mamake amefuata wine. Mamake aliporudi na kukaa katika kiti pamoja, akamwambia mama, kwa nini unafanya hivi? Huyu inawezekana vipi akawa ni mpenzi wako? Unadhani anakupenda kweli huyu? Inawezekana vipi akakupenda kweli huyu? Huyu ni mweskoti tu, yani naweza nikasema ni kama kingasti, ama Tanzania tunaita wale watu ambao wanaodandia wamama ambao wana pesa ili wapate kuishi. Mwanamke akamwambia mama yake kwamba huyu ana mapenzi ya kweli. Mama, huyu anaitwa Johnny. Na alikuwa kabla hajamaliza kuzungumza, Johnny mwenyewe akadakia akasema, baby, huyu alishakuwa mpenzi wangu miaka miwili iliyopita, nilishawahi kuwa naye katika mahusiano, na all the time ukiwa unaniambia mtoto wako sikujua kama ni huyu. I'm very sorry, sikukwambia mapema. Basi yule mwanamke akasema, inawezekana vipi ikawa hichi ambacho nakizungumza kikawa ni kweli? Naona ni kama ndoto. Wakati huo sura yake ikawa imebadilika na akawa ni mtu ambaye ana huzuni. Akamwambia, ni kwa nini haukuniambia mapema John? John akamwambia, baby, kwa sababu umeshafahamu basi hakuna siri tena, na mimi sina nafasi nyingine ya kukwambia kwa sababu nilijua kuna muda sahihi mimi nitakwambia. Kwa muda ule haukuwa sahihi mimi kukwambia haya yote, kwa sababu upendo kati yetu ndio ambao ulitawala. Yule mtoto wa huyu mama akamwambia, huyu ni muongo, ni muongo sana. Yani huyu ni kingasti, huyu ni Serengeti boy, ni mtu ambaye anatafuta wamama ama watu ambao wana uwezo, anaodandia na kuwa anaishi kwa uwezo wa wanawake hao. Basi John akasimama akamwambia mpenzi wake ambaye umri umeenda, akamwambia haya yote ambayo yanazungumzwa ni kweli, kwa sababu kweli umeshaufahamu. Basi mimi sidhani kama nina nafasi ya kuendelea kuwepo hapa tena, kwa sababu sasa hivi nilikuwa na upendo wa kweli na wewe, na nilitambua kwamba wewe ndiye mtu sahihi kwangu, na tayari nilinunua pete kwa ajili ya kukuvisha mwezi huu. Basi kwa sababu hii umeshaifahamu, ngoja mimi niondoke, niwache na maisha yenu muwe huru. I'm very sorry kwa muda wako, na shukuru kwa yote ulionifanyia. John akawa anasimama anahitaji kuondoka. Basi yule mwanamke ambaye umri wake umeenda akamshika mkono akamwambia, John, njoo, nipo tayari. Kama unahitaji kunioa na kunivisha pete, nipo tayari. Kidole changu hichi hapa, nivishe pete. John akamwambia, are you serious? Ni kweli upo tayari? Lakini kwa sasa sina pete. Lakini na leo mbona sio siku special? Tuandae siku special, iwe ni kama surprise kubwa kwako. Tusifanye hivi kienyeji tu. Yule mwanamke ambaye umri wake umeenda akasema, hii siku ni siku special sana kwangu. Sidhani kama huoni kama ni siku special. Basi kama sio leo tufanye kesho. Basi wakakubaliana na wakapanga siku. Huyu mwanamke ambaye umri wake umeenda akawa yupo tayari kuolewa na John, kijana ambaye alishawahi kutembea na mtoto wake. Akaona sio kesi, kwa sababu upendo umetawala, wala sina noma, John atanioa. Basi mwanamke akasimama kwa hasira akamwambia mama yake, mama, inawezekana vipi upendo kati ya mtu mzima na mtoto, ama mtu mzima na kijana? Huyu kuna kitu ambacho anakitaka kwako, hakuna upendo hapa, huyu ni muongo wa kimataifa. Basi yule mwanamke akasema, John ananipenda kweli, asingekubali kunioa. Mimi nipo tayari, kama ni uongo basi yeye ndo anajua uongo wake anaofanya kwangu unaniridhisha. Basi mwanamke akakasirika sana kuona mama yake amekufa aoni anampenda aliyewahi kuwa boyfriend wake. Basi akasema, okay, haina shida, mimi nitakuprove kwamba John sio mwanaume sahihi. John ni muongo, John ni kingasti, John ni mtu ambaye yupo kwako kwa ajili ya maslahi. Kweli bana, wakakubaliana siku ya kesho iwe ni siku ambayo John atamuoa huyu mwanamke ambaye ni mama mzazi wa ex wake. Kweli bana, siku ya pili ilipofika, huyu mwanamke akafanya juu chini kuanza kumpeleleza John. Lakini cha ajabu, siku hiyo ya pili ambayo ndo siku ambayo mama yake anatakiwa kuolewa na John, John alienda katika restaurant akiwa na mwanamke ambaye umri wake umeenda kidogo. Hiyo siku John alikuwa na huyo mwanamke ambaye alikuwa anaonekana ni umri umeenda, lakini alikuwa ameshika ua Na pete mkononi. John alihitaji kumvisha pete huyo mwanamke ambaye yupo naye hotelini na sio mama mzazi wa Cynthia. Basi Cynthia akiwa hapo hotelini akashangaa sana, akasema inawezekana vipi? Huyu John ni shetani. Anawezaje kutaka kumuoa mamangu mzazi leo na leo hii hii anamvisha pete mwanamke mwingine? Akashangaa sana. Basi alichokifanya baada ya kumuona John anamvisha pete mwanamke mwingine ambaye ni umri umeenda, akajua kwamba